Ninawakaribisheni tena washikadau na watazamaji wote popote mlipo, na wakaribisheni kwenye mlo wetu wa pilau ya leo leo. Humo ndipo palipo na mijadala muhimu ya kitaifa ikijadiliwa na watu serious. Jina langu naitwa Bwana Masoko, hapa pembeni niko na mchambuzi mzee wa busara. Basi kwa niaba ya wenzangu wote mtakaowaona humo, ninawaahidi kwamba tumewaandalia mapochopocho na maanju mati mwanzo mwisho. Leo tunazungumzia mada ya maadili. Mpenzi mtazamaji, utaungana na mimi kadri siku zinavyozidi kwenda. Maadili ndani ya nchi yetu na taifa letu linazidi kumomonyoka siku hadi siku. Sasa hivi vijana wanafikia hatua ya kulishika jiji mchana kweupe, wanajiita panyarodi. Vitendo hivyo vinazidi kuongezeka, watu wanazidi kuwa na roho mbaya na roho ngumu, roho za kikatili. Hapa pembeni ninaye mzee wa busara. Kabla tujamsikiliza ana yapi ya kuzungumza, hebu tumsikilize Bwana Bonde. Karibu sana Bonde. Naam, asante sana Bwana Masoko. Kwa kweli nimejaribu kupita katika kona tofauti tofauti. Haki ya Mungu, watu wanavyoniambia maadili yamezidi kuporomoka katika nchi yetu. Yaani nafikia hatua sasa hivi mtu mzima anasimama kwenye daladala alafu kijana ama mwanafunzi amekaa. Mungu wangu, wengine wanalalamika mwanamke mjamzito anapanda kwenye gari na apishwi na mtu yeyote, hata mwanamke mwenzie hampi nafasi. Yaani anamchunia mama kati anavyojitahidi kumkazia macho, hampi nafasi yoyote. Bwana Masoko, vitendo vinazidi kuporomoka kwa sababu watu hawaendi makanisani wala misikitini. Ukiwauliza ni wapi wanapokwenda, Mungu wangu, huwezi amini. Guest house watu wanazijua. Ni wapi kuna guest nzuri na lodge nzuri, ni wapi kuna night club nzuri na ya kisasa yenye watoto wazuri wenye mvuto. Bwana Masoko, watu wanapajua, lakini ukiwauliza kanisa hawalijui hata moja. Ukiwauliza msikiti hawajui hata moja. Lakini uje uwaulize baa, utaambiwa baa zote zilizopo jijini Dar es Salaam na mikoa mbalimbali. Yaani mtu akitaka kukuelekeza Bwana Masoko, atakuelekeza kufuatana na ramani ya baa na sio ya kanisa wala msikiti. Ni swali la kujiuliza ni je, nini hatima na haya maadili? Na je, tufanye nini ili tuweze kurudisha nchi yetu katika maadili? Kwako tena Bwana Masoko. Karibu sana Bonde. Asante sana Bwana Bonde kwa taarifa hiyo. Hapa pembeni niko na mzee wa busara, tumsikilize na yeye ana yapi ya kuzungumza. Bwana Masoko, kizazi hiki kimeathirika. Yaani sijui nikiiteje, maana kizazi hiki kwa kweli kwanza ni kizazi kinachojifanya kinajua wakati hakijui chochote kile. Yaani vichwa vyao vimejaa mafunza. Yaani Bwana Masoko, hiki kizazi cha sasa hivi hata sikielewi. Wenyewe wanajiita wanakwenda na wakati. Kizazi cha social media, kizazi cha dunia kwenye kiganja, wakati wanapotea hivi hivi mchana kweupe. Enzi zetu nakumbuka, yaani mtu mzima kama mimi nikiwa natembea nimebeba mzigo, mtoto ananikimbilia hata kama anijui, anakuja kunisaidia mzigo. Lakini kwa sasa hivi ukimpa kijana akubebe, ndio umempa njia akimbie na huo mzigo. Akija kukusaidia mzigo au muombe msaada, haki ya Mungu anakuchakachua, anatoka spidi. Yaani sasa hivi wamejaa wahuni wahuni, hakuna msaada wowote. Maadili kweli yanazidi kuporomoka sasa hivi. Zamani nakumbuka nilikuwa nikitembea barabarani naamkiwa shikamoo mzee, na mimi naitikia marahaba. Lakini sasa hivi hiyo shikamo yao, Bwana Masoko, sijui wanatutukana, mimi hata sikielewi, maana utasikia shika shika. Sasa shika maana yake nini? Hawa vijana wamepotea kweli kweli. Yaani kwa hili swala la maadili, rafiki yangu angekuwepo ungemsikia angesema dada, Tunapozungumza maadili, taifa lolote duniani likikosa maadili, hilo sio taifa kabisa kabisa. Hilo sio taifa. Watu watakuwa wanaishi kama mwehu kabisa kabisa. Na tunapozungumza maadili, tunaanza kuzungumza kwa mkubwa. Baba inabidi awe na maadili, mama inabidi awe na maadili, na viongozi inabidi wawe na maadili. Sasa kama mama unauza gongo, mama kutukana matusi kwako unaona very simple. Unamtukana mtoto tangu akiwa mdogo ana kremu. Alafu akija kumtukana mtoto mwenzio akiwa anacheza unamsifia kweli, mwanangu ana matusi kweli kweli. Mwanangu kimzingua naye anakupa. Mtoto akienda huko kaiba kanda mbili moja kaleta kaificha, unamsifia huyu mtoto mjanja mjanja kweli. Yaani akitoka tu lazima arudi na kitu nyumbani, ukamsifia, unambomoa maadili pasipo mwenye kujijua. Sasa nachotaka nikisema, unamsifia kabisa mwanangu mjanja mjanja, sio mjanja, unampromosha maadili, anakuwa jizi. Vigodoro vikipigwa mtoto mdogo anaenda wenyewe wanaita kumbambia. Anambambia mwanamke. Alafu mama unakuta anacheka kabisa kabisa kabisa, anamrekodi kwenye simu yake, anarusha WhatsApp, mwanangu mjanja mjanja kweli, anajua kubambia. Unasema hiyo ni maadili? Ndugu zangu wa Tanganyika, wa Zanzibar, turudi katika maadili. Mtoto unakunywa bia unamwonjesha onjesha, afu unasema mwanangu anaondoka bia sasa hivi anakunywa nusu chupa, unasema huyu mtoto ana maadili? Taifa la kesho unaliharibu. Alafu mkifika huko wakianza kuwachenjia, mnaanza kusema vijana siku hizi wamepotea, vijana hawafai. Hawafai, nani waliwafundisha kama sio nyinyi? Hamuoni aibu? Yani nadhani umesikia bwana Masoko. Asante sana mzee wa busara kwa busara zako. Hayo maneno uliyazungumza sijui kama aliyasema mwenyewe mwalimu, ila tunaweza tukaendelea. Na mpisha mwenzangu Suti ya Brown kwenye mapochopocho, usibanduke katika runinga yako. You heard? Karibu katika sinia la mapochopocho. Leo tunaenda kuwapigia hawa watu wa bipu, maana ni viongozi wa dini. Ngoja tumuende Sheikh Kipepeo tumsikilize anayapia kusema juu ya maadili. Sale ku Sheikh.
Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, unasemaje kuhusu maadili?
Tatizo utandawazi. Kwa mfano, siku hizi kwenye runinga kila kitu ni watu wanaonyesha vitu vya uchi uchi tu. Unaona kama ni miziki lazima iombe watu wakiwa uchi. Bia, madawa ya kulevya yanaonyeshwa kwa njia ambayo inayosifika. Mfano tu, unatazama hii advertisement ya mafuta ya kujipaka, ila kwenye posta yenyewe unaona msichana ni aliyeuchi ndio kachukua sehemu kubwa. La haula. Sasa inabidi kila unapopita hiyo sehemu na mwanao inabidi umfunge macho.
Hivyo Sheikh, suluhisho ni nini?
Naam Sheikh, suluhisho ni moja. Vijana warudi kwenye ibada. Njooni misikitini, sisi wazazi wenu tutawaongoza vizuri. Mambo ya ibilisi hayo, lahnatullah alayhi.
Naomba tuje kwa upande wa pili kwa mchungaji. Baada ya kumsikia Sheikh Kipepeo, sasa tuje kwa upande wa pili.
Jina la Bwana lihimidiwe. Naam.
Anthony Lusaka, unasemaje juu ya maadili?
Tatizo ni utandawazi. Vijana wanapotea, vijana wanaangamia. Eh bwana, umekaa madhabahuni mbele, anakuja binti, anakuja kanisani, kavaa kimini, kavaa nguo, hujui ile ni ngozi au nguo.
Na nini kifanyike, mchungaji Anthony Lusaka?
Mimi kama mtumishi wa Mungu ningependa kuwashauri kitu kimoja. Inabidi vijana tumrudie Mungu. Kwa sababu vijana tunakoenda siko, na ukiachilia mbali siku za mwisho zinakaribia. Je, parapanda ikilia kijana utakuwa wapi? Yangu mimi ni hayo.
Asante mchungaji kwa ushirikiano wako. Mpenzi mtazamaji, kama una lolote lile ambalo unapenda kulizungumza, tuandikie katika kurasa zetu za Facebook na Twitter, yani Suti ya Brown PilauTV. WhatsApp namba ziko chini. You heard? Asante sana bwana Suti ya Brown kwa mapochopocho yako, na tunawashukuru sana viongozi wa dini hapa kibarazani.
Naye Jembe, Busara pamoja na mgeni. Mgeni wetu atajitambulisha mwenyewe wakati utakapofika. Bwana Jembe, kama kawaida yetu tunaanza na wewe, unalipila kusema? Maadili yapo mbona? Ni wazee wanatuletea zao za kuleta, wanasema oh, maadili hakuna. Nani kakwambia kuna maadili? Watu tunakwenda kisasa zaidi. Umeelewa kaka mkubwa Masoko? Yaani si tunaenda kisasa kama panyarodi. Si kila kizazi kilikuwepo, au niwakumbusheni? Kila kizazi kilikuwepo. Kwani sungusungu ilitokea wapi? Kabla ya polisi jamii, sikulikuwepo na sungusungu. Kwa masuala ya panyarodi alikuwepo tangia enzi hizo. Hizo hapo ni pointi. Umeelewa eh? Kuvaa nguo fupi fasheni. Zamani alikuwa anavaa nguo ndefu nini, maisha yanaenda. Sasa hivi tunavaa nguo fupi ndo fasheni, hewa ipite, joto limezidi. Population ya watu wamekuwa wengi. Kwa hali ya hewa joto, watu wanasweti. Sasa tufanyeje? Tunavaa nguo fupi. Hayo ndo maisha. Umeona eh? Kuvaa ile sijui nini nusu katakei ile pale si fasheni kaka mkubwa, au sio fasheni? Kwani utakiewa ipite? Alafu vile vile umenunua kitu kipya. Sasa rafiki yako atajuaje kama umenunua boksa mpya? Lazima umlingishie. Ndo tunapiga nusu kei. Maisha mashindano sasa hivi kaka mkubwa. Kwa tunavondoka hivi fasheni. Uongo. Oi. Yani katika watu ambao hawana akili, yani ningekuwa na binti wala nisingekuozesha wewe. Jembe, una akili. Yani unasema mnalingishiana ndio maana mnavaa katake. Wewe una akili timamu kweli? Yani kizazi hiki mnavyosema kwamba mnaishi kwa mashindano, kweli mnapotea. Yani mnapotea kabisa kabisa. Mimi sioni kama mnakwenda na wakati. Nyie mnapotea. Yani mkienda kwa mfumo huu haki ya Mungu mtatembea uchi. Hilo nawaambieni. We Busara vipi? Kwani tupo kwenye enzi ya Adamu na Hawa hapa? Kipindi kile ndo alikuwa anatembea uchi. Sasa hivi watu tunapiga mviwalo babu. Oi. Asante sana Bwana Jembe na mzee wa busara. Ni vema tukampa mgeni wetu nafasi na yeye tumsikilize anasemaje juu ya maadili.
Ndugu zangu watazamaji, tunapozungumzia maadili kwa kweli maadili yanaporomoka, na ili tuweze kufika katika malengo yetu ni lazima tupambane na maadili. Sisi wengine mnavyotuona tumefika hapa tulipo, tumekuwa mabilionea. Dunia inatufahamu ni kutokana na kuwa na maadili, ni kutokana na kuheshimiana, ni kutokana na kuishi na hofu ya Mungu. Kama una hofu ya Mungu utakuwa na maadili. Lazima umheshimu mwenzio, lazima umpende mwenzio. Mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Kwa unavyomuona anapotea, lazima umrudishe na umweke katika mstari. Kwa hiyo vijana tuna nafasi kubwa. Viongozi wa dini muombee, tuombee vijana wa taifa hili. Kwani na wakati hatukatai, lakini wanakwenda vipi na huo wakati? Hapo ndo panapo mata kwa kweli. Mimi ndio haya kwangu hayo.
Asante sana Mangi, ingawa mwanzo kujitambulisha. Mpenzi mtazamaji, nadhani umeyasikia walioyasema. Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tizama na mwenye masikio haambiwi sikia. Sina la zaidi, nina hata kama una lolote la kuzungumza, tuandikie kupitia kurasa zetu za Facebook na Twitter @PilauTV. Kama unataka kutuandikia kwa WhatsApp ama SMS za kawaida, namba hizo hapo unazoziona katika luninga yako. Usiku mwema, alamsiki.